Akipata shida nitafanya nini? Nitarudi. Kwa kweli kaka, sister akaniruhusu, akaniambia kama utakuwa na shida naomba ufanye nini, huwe unamleta mtoto. Kwa kweli nikawa naenda na nani mtoto huku, unatoka hapo unaenda kufanya kazi, ukaa natafuta kazi kwenye magesti huko, huo muda unadaiwa nini, kodi.
Kodi. Ile kule nyumba ile mlikuwa mnataka kujenga ya matofali yale, ile ilishia wapi tena ile nyumba?
Ile nyumba kipindi mme wangu
Mm.
tulivyoenda kukopa kule hela, zile hela nilikopa kama 3,700,000, maana tuliomba milioni 6 tukiwa watu hawa,
Mm. Wawili.
kwa tumepewa milioni 5.
Tatu, milioni 5.
Mwenzangu akasema hivi, mimi nachotaka ni 1,300,000 basi, hii ndio plani yangu, hiyo nyingine wewe ufanye nini? Sasa baada ya yeye kutoonekana kabla ya hili tukio, umenielewa?
Mm.
Sasa nikaona afu na hali yangu, ile nyumba, kile kiwanja na zile tofali na yale mawe ilikuwa imewekewa msingi, nikaenda nikauza,
Msingi. Mm.
milioni hizi,
5.
lile eneo lilikuwa ni kubwa, jumla na tofali na nini, nikauza milioni hizi, yaani nimeuza, nikaenda nikalipa deni lote. Wapi? Maana simu zilianza mpaka unaitwa kwa nani? Kwa mtendaji, maana ulikuwa unarejesha baada ya miezi.
3.
Sasa mimi nilikuwa sijarejesha. Sasa nikaona kuja kudhalilika tena, ikabidi niuze lile eneo, nikaenda nikalipa deni. Nimepita kama wiki hizi,
2.
nilikuwa nimebakiza hela kama chache sana ili nije nizungushe. Ndio likatokea tukio la mume wangu kufanya nini?
Kuuliwa.
Kuuliwa. Ikabidi ile hela ilikuwa imebaki kama 800,000 na yaani ibakia milioni na baadaye nikafanya nini? Mahemezi ya nyumbani na nini, ilikuwa imebakia kama 800,000 na kitu.
Mm.
Nikachukua laki hizi 6, wameuza kule shamba na nini, nikaongeza ili mume wangu afanye nini?
Aletwe.
Alipe. Kwa hiyo hapo nikawa sina eneo, nikaendelea kubaki kwenye nini? Kwenye upangaji.
Mm.
Kwa hiyo sasa huku nikawa narudi nafanya kazi za gesti, unafanya sasa kazi za gesti unalipwa 50,000. Kodi unadaiwa, maana kadi tulivyokuwa familia ilivyokuwa kubwa, natakiwa kutafuta nyumba ya vyumba vitatu na sebule, maana tuna watoto wa jinsia hizi, hawezi kuwachanganya chumba hiki.
2. Kimoja.
Mimi chumba changu, hao nao chumba chao, wa kiume chumba chao na sebule hiyo. Kadri unavyopanga nyumba hiyo kubwa na kodi inaongezeka
Na matumizi.
na mji unakuwa. Kwa hiyo nyumba zikawa zinatafutwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza, utafute kodi imo 50,000 mwisho wa mwezi, watoto wale uhangaike.
Mm.
Na baada ya kutoka tatizo la mume wangu, hamna ndugu hata huyu aliyenisapoti, hata huyu aliyenisapoti, upande wa mwanaume, upande hata wa ndugu zangu, hana hata huyu aliyenisapoti.
Mmoja. Upande wa kike na kiumeni. Mmoja.
Nikawa nimefanya nini? Baadaye nikamfuata mkuu wa wilaya, nikamweleza, mama, mnanisaidiaje? Mimi nachotaka hiki na hiki. Yule mama alichoniambia, kwani mwanao muda huo mwanangu sasa kashinda, yeye hataki kuendelea mambo ya form 5 sijui ya nini, anachotaka maana alikuwa anasomea mambo ya sayansi, anachotaka aende chuo cha nini cha uuguzi Mtwara,
Mm.
ada milioni 2 na jumla na makoti na kofa yale ya kubebea mizigo na nini, na gota milioni 3 na kitu, na nauli na michango ya pale shuleni. Nifanye nini? Nikamfuata Nikaenda hadi msikitini. Yaani wanasema hivi, unapokuwa na shida usije ukaona aibu. Nikaenda hadi msikitini. Nilipofika hadi msikitini wakatoa mchango kama 300,000 tu. Nashukuru maana sikuwa nayo. Mkuu wa wilaya akasema basi mimi naenda mtoto mwache aende, nitamlipia ada nusu. Nitamlipia ada nusu. Ah, sawa. Mtumieni namba ya akaunti ya nini? Ya shule. Wakawa wamemtumia hiyo namba ya akaunti. Ile 300,000 aliyopewa msikitini ndo akaenda akanunua hayo makofi, sijui hayo mabegi haya yale mabofu yale,
Mm. Matranka
akanunua na kitambaa cheupe, akaambia hicho kitambaa kitakiwe kishonewe huku, kitakiwe kashonewe wapi? Pale pale na rangi iwiane. Akawaambia jamani, mimi nimeshanunua huku. Akasema sawa, njoo nacho, lakini haitakiwi ushonewe huku, inatakiwa uje ushonewe wapi? Huku huku. Nunua kanga, ni hizi taulo za kuogea, kanunua na vingine.
ambayo mtoto wako wa kike sasa, wa kiume.
Wa kiume
Sasa kanga ni sasa kanga.
chavurugwa, taulo ndo naita kanga.
Ah,
Katoka hapo akawa ameondoka. Kwa hiyo toka hapo aliondoka mwezi wa 7
mwaka jana, mwaka huu.
mwaka huu, mwezi wa 7. Kwa hiyo mimi nikabaki na ganga ganga. Kwa hiyo ikawa imelipwa kule ada,
Na nani yule?
mkuu wa wilaya ada nusu,
Huyu mkuu wa wilaya. Mm. Mm.
maana tuliambiwa 2,600,000.
Mm.
Mkuu wa wilaya akalipa 1,300,000, maana walidai wanalipa sijui kwa awamu hizi,
Tatu.
kwa awamu tatu, ila mwezi wa 12 inatakiwa ada kabla hawajafanya nini mitihani yao.
Ni chuo au form 6 hiyo?
Yaani ni chuo cha uuguzi kinachosomea mambo ya
Mm. Sasa kwa nini hamkwenda kwenye mikopo?
kaka. Hiyo
Kwa sababu kuna mikopo ya wanafunzi unajua.
akili na nini ndio imekuja hiki kipindi na sasa hivi. Hebu kumbuka kaka, stress nilizokuwa nazo wanafunzi nini, yaani hiyo akili uwaze wala nini, yaani mpaka kuna mkaka juzi juzi ndio akasema hivi, na uzuri baba yake hayupo duniani.
Mm.
Kwa hiyo akadai wakifunga shule, akija likizo aje achukue vyeti,
Mm. Mm. Cha uzazi na vifo vile.
ehe, ndo alivyodai, aje achukue na cheti cha shule, vyote alivyomalizia, ndo aende akaombe.
Uzazi na kifo.
Kuna fomu hizo za kufanya nini.
Za kuomba.
Sasa mimi hivyo vitu sivijui. Kwa hiyo hapo nikasubiri mpaka afanye nini, akifunga shule akija.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa nabaki nafanya kazi leo gesti, kesho nafua, ikikushinda omo, ikikuasili humo mikononi, unaona omo sinakula omo, ukipata vyombo unaacha, unaingia hotelini hivyo hivyo. Kwa kweli mpaka ile siku mimi na wewe tunakutana pale TikTok, tulianza tukakutana TikTok eti
Mm. TikTok eh.
tukaongea. Yaani kaka, sio siri, nipo kwenye kipindi kigumu sana,
Pole sana.
yaani nipo kwenye kipindi kigumu, kodi ninadaiwa, sina biashara yoyote,
Mm.
watoto wote wako shule, mwingine anamaliza form 4,
Mm.
Wa kike wameweza form 4.
Anamaliza form 4 mwaka huu, mwingine anamaliza la saba mwaka huu,
Mm. Mm.
wengine hao wako madarasa ya chini. Hapa nadaiwa kodi ya miezi 6 ambao laki hizi
Tatu.
nalipia 50,000 50,000, laki hizi.
Tatu.
Mpaka juzi mimi nilivyokuwa nimekuja huku, mwenye nyumba alikuwa ameenda kwangu, ninaambiwa nihame. Je, utahama pale? Hebu niambie, utaenda wapi na watoto? Kwa hiyo unaishi kwa kiburi. Akija mwenye nyumba mnapishana naye. Mpaka balozi akamwambiaje, baba huyu msaidie, hebu muhurumieni kwa hiki kipindi. Mwenye nyumba anasema mimi kama mimi msaada nilishafanya sana, yeye atoke akatafute sehemu nyingine. Kwa hiyo akija hivi unapishana naye, akija hivi unapishana naye. Hata hiyo siku mimi napigiwa simu, niko hapa hapa, nikamwambia jamani, naomba univumilie, nitatafuta hela nitakupa, au nikitoka huku tauza hata godoro hata nini nikupe. Mimi hizo habari usiniambie, ninapokuwa naongea unaniingizia habari za huruma, hata misaada, kila mtu anatoa misaada. Hapo mtoto anadaiwa ada, hapo wewe nyumbani anatakiwa wale. Ini kaka, nikawaza japo nifanye hata biashara, yaani biashara ambayo isinifanye kukaa nje, yani kutoka na nyumbani na watoto, yaani mbali kabisa na watoto. Maana sasa hivi mimi ndio baba, mimi sasa hivi ndio mama. Kwa hiyo kaka, unaweza ukaniona natembea hivi napita, unaweza ukakuta yaani mke na mume anatembea barabarani wanapita, yaani ukaumia, yaani ukawaza vitu ambavyo hukuvifikiria kwenye kichwa chako. Yaani kwa kweli ndo.